Yes, mwanamichezo mwenzetu Komoe Stars, habari yako? Mambo vipi? Uko vizuri? Jina langu mimi naitwa Nicholas John, karibu kwenye show za Data Sports. Hakika no bla bla. Na leo hii tuko na mtu ya kazi, mtu ya watu, mtu yenye vitu, si mwingine bwana, ni Geoffrey MWAMNYANYI atakwenda kutuambia aina ya mabao ambayo wanafungwa Mamelodi Sundowns wakiwa nyumbani. Tumeshuhudia mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa jinsi ambavyo wamecheza. Kwa hiyo sasa tunaweza kuzungumza kiufundi hasa baada ya kuitazama Benjamin Mkapa, lakini pia tumetazama kwenye michezo mingi ambayo wamecheza, hivyo yako mengi kweli kweli ya kuzungumzwa hapa na Geoffrey MWAMNYANYI anakwenda kuyazungumza kwa weredi mkubwa na weredi wa hali ya juu. Bwana brother Geoffrey MWAMNYANYI, kwanza habari yako, uko vizuri?
Njema Sisco, niko salama kabisa.
Mungu anasaidia bwana, ulalamiki.
Silalamiki kabisa.
Bwana, kabla hatujazungumza na Geoffrey MWAMNYANYI, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa bwana, wanasafirisha mzigo mara tatu ndani ya wiki moja, ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5 mzigo wako umekwisha kupata usalama wa mzigo wako, lakini pia kufika kwenye hali nzuri kweli kweli, bila kusahau uharaka wa mzigo wako upo mikononi mwao. Kariakoo ndipo ambapo wanapopatikana. Nambari ya simu hiyo hapo chini ambayo unapata kuiona, wasiliana nao ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Geoffrey MWAMNYANYI, nataka tutazame bwana Young Africans na Mamelodi Sundowns, ni mchezo mkubwa kweli kweli.
Naam.
Yanga wenyewe wanakwambia huku kwao ni kwa wao, lakini kule walipokwenda, yani kwa Mamelodi, lakini bado ni kama kwa Young Africans. Bana, hamasa imekuwa kubwa kwa wananchi na wanajinasibu kwenda kumaliza mchezo huu. Wanasema wao hawana la kupoteza na wana imani kubwa. Tuanze kwanza, huu mchezo umebeba picha na taswira gani kwenye dakika 90 kwa jinsi ambavyo tukivitazama vikosi vya timu zote mbili na mchezo wa kwanza ambao uliisha kwa sare ya kuto kufungana?
Sisco, ni mchezo mkubwa,
Yeah.
moja kati ya michezo mikubwa Afrika, lakini ni moja ya mchezo ambao umezungumzwa sana na unaendelea kuzungumzwa hata kabla ya mchezo wa mkondo wa kwanza, na sasa unakwenda kuchezwa mchezo wa mkondo wa pili.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Ukubwa wa huu mchezo unakuja kwa mara ya mchezo wa mkondo wa pili, unakuja kwa sababu ya matokeo ya mkondo wa kwanza. Kama ukifuatilia jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumza nyuma, tulikuwa tunazungumza juu ya ukubwa wa Mamelodi na namna gani ambavyo Young Africans wanapaswa kuwa makini kwa Mamelodi ili waweze kuwa na mchezo bora kwenye mkondo wa kwanza.
Okay. Ndio.
Na hata wakati mchezo wa kwanza unachezwa, vikosi vilipotoka, ni watu wachache sana ambao ilikuwa ni rahisi kuamini kwamba Young Africans wangeweza kuwa bora kwa jinsi ambavyo walikosa wachezaji wao muhimu.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati mchezo unaendelea, vitu viwili vikawa tofauti kabisa na namna ambavyo wengi tulikuwa tumeutazama mchezo kabla.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza ambalo lilionekana ni kufa kwa intensity ya mchezo wenyewe. Yaani hatukuwaona Mamelodi wakicheza kwenye kasi yao kuanzia dakika ya kwanza. Ni timu ambayo iliingia ikiwa ina buy time zaidi kukaa nyuma, lakini ilikuwa imeingia ikiwa inataka kutokuwapa Young Africans mpira.
Okay.
Na ndio maana hata kwenye umiliki wa mpira Mamelodi ilikuwa na asilimia zaidi ya 60 kuliko Young Africans.
Ndio.
Lakini Young Africans na wao walichagua kuto kuwafuata Mamelodi kwenye eneo lao. Kwa hiyo wakawa wamejiweka salama zaidi kwa Mamelodi kwa kutoenda kwa press kwenye eneo la juu.
Ndio.
Kwa hiyo hatukupata kwenye kipindi cha kwanza ladha ya mchezo ule ambao tulitarajia kwamba Young Africans watanyanyuka, watakwenda kuwashambulia Mamelodi na Mamelodi wanaweza wakanyanyuka kwenda kuwashambulia Young Africans.
Young Africans, okay.
Mara kadhaa ambapo Young Africans walitaka kunyanyuka kipindi cha pili, uliona Mamelodi wenyewe wanakuja kwa threat Young Africans kwamba nyinyi mmekuja, sisi tunafanyaje? Tunakuja.
Tunakuja, okay.
Hapo ndipo ambapo ulikuwa unaona sasa tactical balance inatokea kwenye timu zote mbili.
Ndio.
Na mpaka mchezo unamalizika, kilichoonekana na kuthibitika ni kimoja kwamba plani ya Mwalimu Gamondi dhidi ya Mamelodi iliwasaidia Young Africans kuwa salama kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza.
Yeah.
Na plani ya mwalimu wa Mamelodi Mokwena ilikipata kile ambacho walikuwa wanafanyaje wanakitaka. Kwa sababu ukitaka kujua
Wanakitaka, okay.
nani ambaye alifanikiwa sana, ni lazima ujiulize Ni nani aliyepata matokeo alikuwa anayataka? Timu yote ikiwa nyumbani Afrika inatamani kupata matokeo ya ushindi ya magoli mengi, wa magoli mengi, ili wanapokwenda away waweze kwenda kuwa na kazi ambayo isiyo kubwa sana ili waweze kuvuka.
Ndio.
Mamelodi wamefanikiwa kupata suluhu, lakini kwa namna walivyopata suluhu pia ni hatari kwao, kwa sababu ikipatikana sare yoyote nyumbani kwao pia inakuwa ni changamoto.
Okay.
Yanga wanafanyaje? Anavuka. Na unaona kwa mfano siku za hivi karibuni kuna timu zimepata sare pale.
Wanavuka, okay. Yeah.
Walipata Petro nafikiri Rwanda, walipata kwenye African Football League, walipata Pyramid ambao walikuwa kwenye kundi moja.
Ndio.
Timu nyingine zimeenda zikawa zimepasuka pasuka kwenye michuano nazungumzia ya CAF.
Yes.
Lakini Young Africans wamekuwa bora kuthibitisha hilo kwenye michezo ya away kwamba wameshinda michezo mingi away.
Ndio.
Unakumbuka walienda wakashinda na Rivers kwenye Confederation msimu uliomalizika.
Yeah.
Walishinda na wale South Africa walikuwa nani? Walikuwa ni nani?
Ambao walicheza na
The Young Africa wale wa South Africa walishuka daraja.
Marumo Gallants.
Marumo Gallants.
Yes.
Kuna mtu akabonyeza kitufe mpaka na wasahau Marumo.
Ndio.
Lakini unakumbuka waliofunga pia TP Englebert Mazembe nje ndani.
Yeah.
Mazembe ambao wameng'ang'ana msimu huu na Mamelodi na wakamfunga Mamelodi nyumbani kwao goli moja, kwa maana alishinda Lubumbashi Tpmazembe na akaenda South Africa akafungwa goli 1-0.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukichukua rekodi za Young Africans kwenye michezo ya away, unaiona performance ya Young Africans imekuwa ni bora kuliko wanavyocheza nyumbani.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye matokeo ya mkondo wa kwanza unaona aliyekipata alichokuwa anakitaka alikuwa ni Mamelodi, sio Young Africans.
Nyumbani, okay. Sio Yanga, okay.
Lakini Yanga kwa sababu ya kikosi alivyokuwa nacho na majeraha, wachezaji ambao walikuwa majeruhi, pengine unaweza kusema walikuwa bora kuliko ambavyo wangeamua kufunguka. Sasa mchezo wa mkondo wa pili Sisco
Yeah.
ni mchezo ambao una taswira tofauti kabisa.
Yes.
Young Africans wanahitaji sare ya aina yoyote ili waweze kuvuka. Mamelodi wanahitaji matokeo ya ushindi ili wafanyaje? Waweze kuvuka.
Waweze kupita, okay.
Mamelodi kwenye michuano ya CAF siku za hivi karibuni hawajapoteza mchezo hata huu mmoja nyumbani kwao.
Mmoja. Yes.
Lakini wanachokitaka Young Africans Mamelodi wamewahi kukitoa. Yaani kwa maana ya kupata sare wameshawahi kukitoa.
Yeah.
Nimekwambia timu mbili walipata sare pale.
Ndio.
Swali ni Mamelodi anaweza akalazimishwa sana na Young Africans kwenye hilo eneo, na Young Africans wanaweza kuthibitisha ubora wao kwa Mamelodi kwa kumfunga kwa kutoa sare.
Ndio.
Hilo ni jambo sana kuja kwenye vikosi ambavyo vimefanyaje vimekaa.
Ndio.
Na nitakwambia jambo moja, tactically kwenye mchezo wa kwanza Yanga walijaribiwa kwenye eneo la ulinzi, lakini hawakujaribiwa sana kwenye eneo la kiungo.
Okay.
Yaani hukuwaona Jonas Mkude amecheza kwenye ile eneo na Mudathiri wakiwa wanapata kashikashi nyingi kwenye zoni yao ya 14.
Yeah.
Ila uliwaona Mamelodi wa viungo wao wakishuka chini wakipiga pasi nyingi kwenye eneo lao na baadaye wananyanyua mipira mirefu na kinapita Shalulile. Sasa mchezo huu automatically kwa sababu Mamelodi wanataka ushindi, wanalazimika kupita kwenye eneo la katikati.
Shalulile, okay.
Na hapa ndipo ambapo eneo ambalo Yanga walikuwa wanarudi kucheza compact, watakuwa na kazi ya kuona kama wanaweza kuwazuia Mamelodi au wasifanyaje, wasiweze.
Wasiweze.
Inaweza kuwa nzuri kama Mamelodi anatumia mipira mirefu kama walivyotumia kipindi cha kwenye mkondo wa kwanza, itakuwa salama kwa Young Africans.
Yeah.
Lakini kama Mamelodi wataamua kupita kwenye eneo la katikati ambalo hawakulitumia sana kwenye zoni ya 14, bado Yanga wanapaswa kuwa makini zaidi kwenye hilo eneo, kwa sababu wataweza kukosa nguvu ya kuja juu kama ambavyo ilikuwa kwenye kipindi cha mkondo wa kwanza ambao walitumia mipira mirefu kwenda kwa Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda.
Ndio, ni lapsha lapsha hizo na ni manyunyu hayo kuelekea kwenye kile ambacho tumekuandalia mwanamichezo mwenzetu, lakini kubwa zaidi ni kutaka kujua namna ambavyo Mamelodi wao wanapata shida kwenye uwanja wao wa nyumbani. Ziko timu mbili hapa ambazo umepata kuzisikia kutoka kwake MWAMNYANYI, walipata sare dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wao wa nyumbani. Hivyo Young Africans, kumbe lolote linawezekana kutokea, na Yanga pia akasonga kwenye hatua inayofuata. Lakini nini sasa Yanga wafanye na huwa wanazuilika vipi Mamelodi wakiwa nyumbani? Ndio kitu ambacho tunataka kukisikia kutoka kwake Geoffrey MWAMNYANYI. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee kile ambacho MWAMNYANYI ametuandalia kwa jinsi ambavyo Mamelodi hucheza wakiwa kwao, lakini pia huwa Wanakamatika vipi mpaka wanakubali kutoa sare ama kufungwa kwenye dimba lao la nyumbani? Brother MWAMNYANYI, hilo ndio swali letu kubwa ambalo tumeliandaa.
Naam.
Tumepiga rabsha rabsha ambazo zenyewe kwa uhakika zimeshiba kweli kweli.
Manyunyu.
Tulitamani tuishie hapo kwenye hayo manyunyu, lakini tunataka tudondoshe mvua ambayo wananchi na Watanzania kwa sasa ndio wanataka wasikie. Hivi Mamelodi huwa wanakabikaje na wanashikwaje na wanapataje sare wakiwa nyumbani ama wanafungwaje pia wakiwa nyumbani? Na mchezo wa kwanza tumeuona, unadhani kwa wachezaji ambao walicheza na wasiocheza na jinsi ambavyo Mamelodi wamecheza? Maana mara kwanza tulikuwa tunazungumza kulingana na michezo walivyocheza na timu nyingine, lakini sasa pia tuna cha kuzungumza kwa sababu walishacheza na Yanga wenyewe. Je, nani ama mbinu ipi na kwenda kuimaliza hii mechi kwa upande wa Yanga kama tu watafanya hivyo?
Ili wafunge Mamelodi unalazimika kuwa na timu bora kwenye eneo la katikati, kwa maana eneo la kiungo, kwa sababu nilikuwa naangalia mchezo waliocheza jana na Richards Bay, mchezo wa ligi kuu.
Yeah. Okay. Ndio. Yeah.
Richards Bay ni timu ambayo inashika nafasi ya 16 kwenye ligi kuu ya South Africa.
Ndio.
Jana walikiondoa kikosi karibia chote kile ambacho kilicheza na Young Africans.
Yeah.
Tafsiri yake, yani hiyo tu picha yake ya kwanza baada ya kuondoa kikosi ambacho kimecheza na Young Africans. Wanajua na siku mbili tu za mapumziko alafu wanakutana na Yanga.
Na Yanga, okay.
Tafsiri yake ni kwamba Yanga wajiandae kwenye eneo la energy, kwa sababu Mamelodi watakuja wakiwa wanataka kukimbia sana uwanjani na kuwafanya Young Africans wakose option ya kushambulia. Kwa hiyo ili kuwazuia Mamelodi unalazimika kutengeneza muundo wa kuzuia ambao utaanza kuwazuia kuanzia kwenye eneo la midfield. Maeneo ambayo anapocheza kina Ayende, maeneo ambayo anajua atatembea kina Serino, maeneo ambayo watakuwa wanashughulikia kupokea mipira kina Peter Shalulile upande wa kulia, ni maeneo ambayo yanapata huduma kutoka kwenye eneo hili la katikati.
Yeah.
Hapa nazungumzia kwenye eneo ambalo anacheza central midfielder.
Yeah.
Yanga wasiruhusu Mamelodi wafike kwenye eneo lao la 14. Kwa maana ya kwamba flowing ya mpira kwenye zile sequences za kiuchezaji, wakiwaruhusu Mamelodi kwenye hilo eneo wanaweza kujikuta wanaingia kwenye matatizo.
Ndio. Yes.
Alicheza pale Sven van der Broek kwenye msimu uliomalizika, na Sven akafanikiwa kumuondoa Mamelodi kwa sare ya magoli 2-2.
Okay. Ndio.
Namna ambavyo Sven alicheza, alikaba kwenye mid block, kwa maana eneo la katikati, na walikuwa wakinyang'anya mipira, wanaanza kuwashambulia Mamelodi immediate, kwa sababu Mamelodi wana tabia kusogea juu, hasa wanapocheza na 3-4-3.
Yeah. Ndio.
Kwa Young Africans walivyocheza kwenye mchezo huu wa kwanza, walionekana wanacheza kwenye muundo wa 4-4-2, lakini wakiwa wanabadilisha umbo kwenye ukabaji kwenye 5 3-2, kwa maana watu wawili juu, Musonda pamoja na Clement Mzize, alafu wanakuwa na watu watatu, alafu baadaye wanakuwa na watu watano nyuma.
Yeah. Yeah.
Hiyo ikawafanya Mamelodi kuwa wanawaita Yanga kwenye eneo lao bila kuja kuwashambulia. Na ndio maana nikwambia ukitaka kupima kwa mfano kazi ya kiungo mkabaji kwenye mchezo wa kwanza ambao alicheza Jonas Gerard Mkude, unaweza usiione wala usione uhatari wa Mamelodi kwa sababu hawakuja kulitest hilo eneo kwa sehemu kubwa sana.
Kubwa, yeah.
Wao walihakikisha kwamba wanamiliki mpira kwenye eneo lao, Yanga wakisogea juu anapiga mpira mirefu kwenda kwa Peter Shalulile, anaipokea kwenye eneo lile lile la mkono wa upande wa kulia wa Mamelodi ambao ni upande wa kushoto wa Young Africans, na wanajaribu kuingia ndani.
Wa Yanga, okay.
Sasa hivi kwenye mchezo huu ambacho nakiona watatumia maeneo yote mawili, kwa maana eneo la katikati pamoja na eneo la pembeni.
Na pembeni.
Kwa hiyo ukitaka kuwavuruga Mamelodi, hakikisha huduma ya mipira haisogei kwenye viungo washambuliaji, na hilo eneo lazima uzibe kuanzia kwenye eneo la katikati ya uwanja.
Ndio.
Lazima ucheze kwenye mid block. Ukicheza kwenye low block, Mamelodi bado wana uwezo wa kufanyaje? Wa kufungua.
Wa kufungua, okay.
Kwa hiyo eneo ambalo Young Africans inaweza likawa matokeo ni eneo la ukabaji kwenye eneo la kiungo, kwa maana ya kucheza kwenye mid block, eneo wakabie katikati.
Yes.
Lakini eneo ambalo linaweza kuwapa mafanikio kwa maana ya kuwashambulia na kuwafunga ni kwenye eneo la central zone, kwenye eneo la katikati ya uwanja ambalo linakwenda kwenye walinzi wawili wakati wa Mamelodi, kina Mvala, wanapata shida sana kwenye hilo eneo.
Yeah.
Na nilikuwa namwangalia jana alisogezwa kidogo kucheza kama namba 6 baada ya kucheza kwenye ile eneo la nyuma. Lakini upande wa kushoto mara kadhaa amekuwa anapita Zungu kwenye hilo eneo, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa sababu anapanda kusogea juu. Kwa hiyo kama Yanga watashambulia maeneo haya mawili, eneo la katikati kwa maana kutupa mipira nyuma ya mgongo wa walinzi wakati wa Mamelodi, na kwa sababu washambuliaji wa Young Africans wakati wana speed, na upande wa kushoto wa Mamelodi Yanga wanaweza wakapata kuwafunga Mamelodi, na ikiwezekana Yanga watapaswa kuwa surprise Mamelodi kwa kufunga goli la mapema.
Ndio. Yeah. Okay.
Mamelodi sio wa kuachia wa flow na mpira. Tumeona walivyokuja kucheza hapa, Yanga walikuwa wameamua kubali kuwa timu ya pili, ambayo si kosa kama unaamua kutaka kucheza kwa ajili ya kutimiza mpango wako mkakati.
Yeah.
Ingawa mpango wao wa kuwashambulia kwa kushtukiza ulifeli kwa kushindwa kufunga goli lolote. Kwa hiyo kwenye mchezo huu wa marudiano watapaswa kuwa clinical zaidi kwenye kutumia nafasi ambazo wanafanyaje, wanazipata.
Wanazitengeneza, okay.
Lakini eneo la kuwazuia Mamelodi ni eneo la midfield. Ukiwazuia eneo la midfield wanavurugika, wanachanganyikiwa, wajui namna gani kuweza kukushambulia tena.
Ndio.
Naam.
Hakika hivyo ndivyo ambavyo Mamelodi Sundowns wanakamatika na wanafungika, ni wepesi tu. Bana, hakuna timu ambayo haifungiki. Hivyo wananchi, acheni uoga bwana, peperusheni vyema bendera ya taifa la Tanzania ili mambo yawe vizuri kweli kweli, watu wawe wanashangilia, wanapita, wanatamba kweli kweli kwamba shughuli imekwenda kufanyika. Umepata kusikia maneno mazuri na matamu kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi na mimi naitwa Nicholas John. Wakati wote tunazungumza hapa, tumepewa nguvu kweli kweli na kampuni bora ya kutengeneza na kusambaza pia mapool table mazuri na ya kisasa kweli kweli, kiwanda cha Watanzania kinachomilikiwa na Watanzania wenyewe na vitu vinatoka made in Tanzania, mali bora kweli kweli. Pool table za kisasa zilikuwa zinapatikana Ubungo maeneo Hostel. Fanya hivyo ili uweze kupata pool table yako ya kisasa. Wewe na biashara yako kubwa inahitaji pool table ili watu wa enjoy, wateja wako wafurahie maisha, basi wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Kuwapigia simu moja tu mzigo unafika mpaka sebuleni kwako, unalipia gharama nafuu, haijawahi kutokea. Wacha kwenda kwa walanguzi ukapigwa bei kubwa mpaka ukachukia mapool table. Nenda ukanunue pool table bei rahisi na ukapige maokoto yako vizuri kweli kweli. Itosha kusema tu ya kwamba kama viboko vingelikuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa. Kwa heli.